Mpaka sasa hivi tumemtia adabu, alhamdulillah. Zile rududi zetu za mtia adabu sasa bwana Yusuf Diwani mpaka anaogopa kututaja moja kwa moja. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، إليك منيبين مخبتين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وتقبل توبتنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. Ndugu zangu Waislamu ambao mnaendelea kutufuatilia katika majibu yetu dhidi ya Bwana Yusuf Diwan, bado tunaendelea kumweka sawa bwana huyu, ikiwa ni ma'dhiratan ila rabbina, nataka udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda yeye akarudi nyuma kupitia rududi hizi, akikaa akatafakari na akaona haki, na kwa hakika hasa ashaiona haki, lakini amebaki na kibri na inad kwa sababu ya ukubwa aliyokuwa nao na nafasi aliyokuwa nayo kwa watu wake. Lakini huenda likamwondokea hilo la kibri na ujeuri na ufedhuli aliyokuwa nao, akaikubali haki, kwa sababu sisi hatumkatii tamaa mtu yeyote, na kadhalika hatuwezi kumhukumu mtu yeyote kwamba fulani huyu ndo ashapotea tayari na jambo lake limeharibika. La, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza, na sisi twamuomba Allah hilo kwa bwana Yusuf Diwan al-Kadhab. Kwa hiyo tunaendelea na majibu dhidi ya huyu bwana, lakini kadhalika faida nyingine ni kuwapa faida Waislamu ambao walikuwa hawayajui masaili kama haya, wasio wakakutana na mtu kama Yusufu Diwani ambaye ni mpotevu, anawapoteza watu kuiacha njia ya haki, wakadumbukia na wao kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo huenda wakisikiliza audio kama hizi na bayina tunazozitoa, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia uongofu wao kupitia maneno yetu haya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake atupe nguvu ya kuyabainisha masaili haya, na aturuzuku ikhlas, tukusudie wajihi wake Allah na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi hii. Ndugu zangu, kama mnakumbuka, tulianza na Yusufu Diwani kitambo, yapata miezi mitatu takriban mpaka leo, tukiwa katika kumjibu juu ya shubuhati zake anazokuja nazo katika sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika sifa ya uluwullahi jalla wa ala. Sisi tukiwa tunathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, na bwana Yusufu Diwani anasema hapana, Allah yupo pasi na mahala. Tukampa hujaj mbalimbali na barahin kutoka katika Qur'an, kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali za salafu salih juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arsh, Allah yuko juu ya arshi, na yeye ndiye aliyejielezea yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalithibitisha hilo, na kadhalika salaf ndivyo walivyoelewa hivyo, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tabi'un wa atba'u at-tabi'in, wote walielewa kwamba Allah yuko juu ya arshi, na wale waliofuatia baada yao wakaishika njia ya salaf, wote walielewa hivyo kwamba Allah yuko juu ya arshi. Lakini yakaja makundi mbalimbali yaliyopotea kuiacha njia ya haki, kama Jahmiya wakiongozwa na Jahm ibn Safwan.
Wakazipinga na kuzikanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa wanadai kwamba hapana, Allah hayuko juu ya arsh, bali Allah yuko kila mahala. Walipingwa vikali na Jahm bin Safwan, aliuawa kwa sababu ya kauli zake hizi, kwa sababu alikutana watawala waliothibiti katika sunna. Lakini mambo yalivyokwenda, wakaja akina Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, na yeye akaja na madhehebu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pasi na mahala, ikawa ndio itikadi yake hiyo. Lakini na yeye alifanyiwa rad na wanawachuoni na wakaweka sawa maneno yake, na alhamdulillah alirudi nyuma, na yeye alikuja kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutaraja na kuandika vitabu vinavyoashiria kwamba amerudi katika msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa wa kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja, pasi na kuzigeuza maana zake, yani kuzitoa nje ya dhahiri yake, na mfano wa haya ambayo tushayataja sana huko nyuma. Akaandika kitabu kama Al-Ibana na vinginevyo kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja. Lakini kama mnavyojua kwamba mtu akiwa analingania batil, hata akijiita kwamba yeye ni Mungu, kwamba mimi ndiyo Mwenyezi Mungu, kuna watu watamfuata. Na lau kama atakuja kutubia, kuna watu wataona huyu ndo kapotea. Yani kule kutubia kwake, kuna watu huona kwamba huyu kapotea njia, sawa sawa ilikuwa abaki kujiita yeye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu shetani ashawachezea, kwa hiyo wakabakia katika msimamo wake aliyokuwa nao mwanzo. Baadhi ya watu wakaushika msimamo huo, na wengine wakapata zalla kupitia mashekhe zao waliowafundisha, na wakawa hawathibitishi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja katika wanachuoni wakubwa wenye ilmu na maarifa, wakatapata zalla katika hilo. Lakini wengine wakawa wamepinda kuiacha njia ya haki moja kwa moja. Kwa hiyo jambo limekwenda hivyo mpaka kwa akina Bwana Yusuf bin Diwan hadana Allah wa iyah, naye kaja na msimamo huo huo kwa sababu ya kusoma vitabu vya watu ambao wameshika madhhab ya Abul Hasan al-Ash'ari, yani Ash'ira. Lakini sisi tuna uwajibu wa kumbainishia Bwana Yusuf Diwani haki ile ambayo walikuwa juu yake salafu salih, na kadhalika kuwabainishia wengine. Na hivyo ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nufassilu al-ayat, na kama hivyo tunazipambanua ayat, aya zetu sisi, walitastabina sabilul mujrimin, na ili iwe wazi njia ya watu waovu. Kwa lazima tubainishe haki vyovyote iwavyo, hata kama litagharimu heshima zetu, watu wakatutukana na kusema vibaya, nyie vibaraka, mpokea mshahara, si kadhaa, mmetumwa hivi na hivi, wakasema maneno ya kejeli na ufedhuli, na hata kama litapelekea kumwagika damu zetu, lakini sisi tutakufa juu ya jambo hili, na juu ya jambo hili tunaifanya kwamba ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyotuelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeanza na utangulizi huu kutaka kuwarejesha katika pointi ya msingi ambayo tulianza nayo na Yusufu Diwan, kwamba sisi tulimdai uthibitisho na adilla ni wapi salafu salih waliposema Allahu mawjudun bila makan. Tukamwambia Bwana Yusuf Diwani, lete ijapo kipande cha aya au lete kauli ya salaf yeyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema Allahu mawjudun bila makan. Umetoa wapi hilo? Mpaka leo hajawahi kuthibitisha, na wala hakutokea wa kuthibitisha kabla yake, na wala hatotokea wa kuthibitisha baada yake, ila an taquma saa, kwa sababu ni jambo ambalo si katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi kupata jambo hilo, bali limetokana na hawa nafsi, wakaharibikiwa jambo la dini yao kwa kupitia maneno ya watu waliopinda mfano wao, wakalishikilia hilo mpaka leo, wakawa wamepotea na kuwapoteza watu wengine wanaowasikiliza kwa kuwaamini kwamba hawa ndio mashehe zetu. Sasa sisi tuna uwajibu wa kuwaambia kwamba hapa mashehe zenu wamekosea, na sawasawa ni hivi na hivi na hivi, hata kama wana heshima kwao na wanaonekana ni watu wa ilmu, muda kuwa wamekosea, ni lazima sisi tuweke sawa katika hilo, Ili watu ni yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Baada ya kuyaeleza haya ayuha nas, miongoni mwa mambo ambayo yananitia faraja na yananipa faraja ya moyo wangu ni kuwa Bwana Yusuf Diwan ule moto wake wa kifuu aliyokuwa nao mwanzo na presha yake aliyokuwa nayo na kasi aliyokuwa nayo ya kuwatukana Ahlusunnati wal Jamaa imeshuka kiasi kikubwa sana, bali imefikia hatua anaogopa mpaka kutaja jina langu na kunitukana kama alivyokuwa akifanya mwanzo. Mwanzo alikuwa akisema porojisti hili, si kadha na kadha na majina mbalimbali aliyokuwa akinibandika nayo na kunitukana, lakini sisi tukamwambia maneno ya busara kabisa, tukawa hatumtukani kwa kumwelekezea moja kwa moja matusi kama yake, bali twampa kama mafumbo tu ya kumuonesha kwamba hata wewe unaofanya huu ni ujinga na ni upuuzi, kama tulivyomtajia ubeti aliyoutaja Zuhair ibn Abi Sulma na mengineyo tuliompa katika maneno ya busara waliowasema watu wa kale, lakini imekwenda mpaka sasa hivi tumemtia adabu, alhamdulillah. Zile rududi zetu za mtia adabu sasa Bwana Yusuf Diwani mpaka anaogopa kututaja moja kwa moja. Utasikia nimesikia Wahabi mmoja akisema kadha wa kadha wa kadha, alafu anajifanya kama anajibu, lakini hawezi kusema tena kwamba yule porojisti yule wapongwe hivi na hivi na hivi, akanitaja moja kwa moja. Sasa hivi anaogopa Bwana Yusuf Diwani, na hii ni kuonesha kwamba Bwana Yusuf Diwani rududi zetu zimemtia adabu, rududi zetu zimemtia adabu, alhamdulillah. Sasa Bwana Yusuf Diwani miongoni mwa maneno yake aliyoyasema juzi hapa, hebu msikilizeni.
Mazingira kama haya. Juzi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mambo hatari sana.
Yalla.
Anasema katika hili genge la huko Pongwe linalopokea mshahara kutoka Vatican, genge hilo yupo mmoja katika wana genge hilo, wahuni wakubwa hawa. Yeye anasema kwamba katika ile hadithi yanzilu rabbuna, yeye anatafsiri anashuka, anashuka, anatafsiri yeye na maneno atakata, kwa sababu nawajua ndivyo alivyo. Yani anakata maneno alafu anataka kufanya kwamba maneno ndio kayasema nani? Diwani. Anavyokuwa wahuni hao. Sasa hii maneno haya anasema anashuka, yeye ndo anasema, nanukuu maneno yake yeye, anashuka Mola wetu. Sasa kuna mtu anamuuliza swali, unaposema anashuka maana yake huyo Mungu ana tabia ya kuhamahama. Leo anakwambia ukisema hivyo tayari ushasema tashbihi, wewe elewa tu anashuka. Sasa kama ni hivyo, kwa nini usibaki katika yale maneno ambayo yaliyosemwa na salafu salih? Kwa maana tunaamini nuzul lakini hatutafsiri. Kwa nini usibaki hapo?
Kubaki hapo
Ukimwambia hivi neno, mtu akisema anashuka, maana yake ni anabaki pale alipo au anahama?
Kutoka kwenda sehemu nyingine.
Anatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ndio maana yake. Sasa ukimwambia anashuka maana yake nini? Anasema sisi tunajua tu anashuka. Sasa kama neno ni hilo, ndio maana salafu salih wakaamua kufanyaje? Hatulitafsiri. Kwani wao hawajui maana nuzul maana yake ni kushuka?
Wanajua.
Kwa nini waliamua kusema hatutaki kutafsiri, tuache hivyo hivyo namna neno lilivyo? Wewe unakuja unasema anashuka lakini hatujui. Hii ni yani mauzauza.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza, wewe Bwana Yusuf Diwani inatakiwa ufahamu kwamba ushakuwa mtu mzima. Kwa hiyo inatakiwa upunguze uongo kama hutoacha kabisa. Ikiwa hautoweza kuacha uongo kabisa, basi punguza uongo. Unapodai kuwa kuna mtu alikupa habari za hatari, huo ni uongo. Wewe hizi habari hukupewa, bali ni jambo umelisikiliza, ni audio umezisikiliza, popote utapokuwa umezisikilizia wewe, lakini umezisikiliza kupitia audio ambazo zilirushwa kwenye magrupu ambayo na we umo. Miongoni mwa magrupu hayo ambayo umo ni grupu linaloita Islamic Group. Hili grupu Bwana Yusuf Diwani yumo, kwa sababu mimi namba yake ninayo. Namba yake Bwana Yusuf Diwani ninayo. Na nilipoingia kwenye lile grupu nikamkuta na yeye yumo. Na zile sauti anazozisema zimerushwa mle. Sababu ya sauti zile ni nini? Kuna kijana mmoja asiyekuwa na adabu yuko huko Zanzibar huko. Mimi alinipigia simu. Piga simu mara kama mara nne hivi, naongea na simu nyingine.
Baadaye nilipoona missed call zake baada ya kuongea na simu, nikampigia simu. Nikamwambia bana, umenipigia muda mrefu lakini nilikuwa naongea na simu. Asema ni kweli. Asema bana, mimi nilikuwa nina maswali yangu. Nikamwambia uliza. Swali la kwanza nauliza, ninasikia kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Hivi jambo hili ni la kweli? Nikamwambia naam, ni kweli. Je, nasikia kwamba anashuka mpaka mbingu ya dunia. Kwa hiyo bwana, tukisema kwamba anashuka mpaka mbingu ya dunia, je, mbingu sita zinakuwa ziko juu yake? Nikajua hao wenye maswali ya kike, lakini nikamdhania kheri kwamba huenda ni kijana anayetaka kujua masala ya kiilmu na yanamtatiza. Lakini kumbe yeye hakuwa na nia hiyo, alikuwa na nia ya ubishi na upinzani, na ni mtu inaonekana anajadiliana na watu wengi katika masimu hizi na magrupu, ndo kazi yake, atafuta umaarufu kupitia baadhi ya watu. Mimi nikamwambia sisi tunathibitisha kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile nuzul ya Allah jalla wa ala tunaithibitisha, lakini hatuwezi kutaja kaifia ya ushukaji wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ashuka hivi yawa hivi, akishuka mbingu sita zinakuwa juu yake, sijui anakuwaje huko juu ya arshi ametoka. Hayo hakuna aliyasema katika salaf, bali tunathibitisha nuzul, yani kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kaifia yake tunamwachia yeye Allah ndiye aijuae, na hiyo ndiyo aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sasa yule kijana akaanza ubishi, mwanafunzi asiyekuwa na adabu. Kwanza akawa hanipi nafasi ya kuzungumza, nikizungumza moja yeye ashazungumza 10, na mpaka mara nyingine namnyamazisha, namwambia hem, tulia kwanza, sikiliza. Ala kulli hali, nilipoona ni mtu wa kunipotezea muda, nikamkatia simu. Lakini kabla ya hapo mimi nilimpa mfano wa kutaka kumtia adabu na akili kwamba inatakiwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala sisi tuzithibitishe kama zilivyokuja, lakini hatutakiwi kuziletea namna na kuzitia kwenye akili kuanza kuzijadili kwamba ikiwa anashuka, tukithibitisha kwamba anashuka Allah, basi yawa hivi na hivi na hivi, tukafanya kulazimisha kitu ambacho kinalazimu kwa viumbe wake. Kwa mfano, mwanadamu akishuka kutoka gorofani kuja chini, huko gorofani huwezi kumkuta, ina maana yuko chini. Lakini hatuwezi kufananisha tukisema Allah subhanahu wa ta'ala akishuka kwenye mbingu ya dunia au mpaka mbingu ya dunia, basi huko juu ya arshi hayupo. Tayari wewe ushamfananisha Allah na kiumbe, ushafananisha kule kushuka kwa viumbe kwamba ndiko kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo Allah hajatuambia. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, anashuka Mola wetu hali ya kuwa ni mwenye baraka nyingi na kadhalika ametukuka, ila samai dunya, mpaka mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthul layli al-akhir, wakati inapobakia theluthi ya usiku ya mwisho. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hulingana hapo, na maana hunadi na kuita, may yasaluni fa'utiya, ni nani ananiomba mimi nimpe, may yad'uni faastajiba la, ni nani ananiomba katika mambo ya akhira nimuitikie mimi, may yastaghfiruni faaghfira la, ni nani ananiomba msamaha nimsamehe. Anayefanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si rehma yake wala si amri yake kama wanavyodai Ashaira. Tunawauliza nyinyi mmetoa wapi dalili? Iko wapi ya kuonesha kwamba hapa kinachonadi na inayoshuka ni rehma ya Allah na kinachoshuka ni amri ya Allah? Mmetoa wapi? Wanakwambia sisi tumefanya ta'wil kwa sababu Allah hawezi kushuka. Tukisema anashuka tutakuwa tumemfananisha na kiumbe. Ni nani aliyewatangulia katika salafu salih? Ni sahaba gani aliyeelewa kama nyinyi? Kwa hiyo nyinyi mnataka kutuambia nyinyi Ashaira kina Yusufu Diwani na mfano wako kwamba nyinyi mnajua zaidi tafsiri ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maswahaba? Mbona hamna adabu na jambo la dini ya Uislamu? Mbona mnataka kutanguliza ufahamu wenu juu ya ufahamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanzilu rabbuna, nyinyi mwasema yanzilu amruhu, tanzilu rahmatuhu. Mmetoa wapi nyinyi hii? Ndipo wanapokwama hapo Ashaira na hawatoleta majibu ila an taquma saa. Lakini pia nikampa kisa hadithul qudusi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea maneno kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema qasamtu as-salata baini wa baina abdi, nimeigawa swala baina yangu mimi na baina ya mja wangu nisfain, Nimeigawa nusu mbili. Waliabdi ma saal, na atapata mja kila alichokiomba. Idha qala al-abdu, anaposema mja katika swala yake alhamdulillahi rabbil alamin, anaposema hivyo qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala husema hamidani abdi, amenihimidi mimi mja wangu. Idha qala al-abdu, na anaposema mja arrahmanir rahim, anaposema hivyo qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla wa ala husema athna alayya abdi, amenisifia mimi mja wangu. Fa idha qala maliki yaumiddin, mja anaposema maliki yaumiddin katika swala, qala majjadani abdi, asema amenitukuza mimi mja wangu. Nikamwambia yule kijana, na hapa namwambia Yusufu Diwani na wale wote wanaotusikiliza, nikampa challenge kwamba ikiwa waswaliji wanaswali wakati mmoja na wote wanasoma suratul Fatiha kwa wakati mmoja, huyu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, wakati akimaliza ile alamin, huyu anamaliza maliki yaumiddin kwa wakati mmoja, zikagongana kauli. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anachanganyikiwa kwenye kauli zao kwamba subiri kidogo bwana, wewe usiseme maliki yaumiddin mpaka huyu amalize arrahmanir rahim? Kijana yule akasema hapana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir. Nikamwambia majibu yako ndiyo majibu yangu kwenye hadithi ya nuzuli, kwa hiyo shika adabu yako. Ikiwa wewe ushathibitisha kwamba kumbe sifa za Allah sio kama za viumbe, kumbe kuongea kwa Allah sio kama kuongea kwa viumbe, kwa sababu wewe huwezi kuitikia sauti mbili kwa wakati mmoja, haiwezekani kwako. Mfano watu wamekuja kukuomba pesa, wewe ni tajiri bwana mkubwa, huyu aomba 1000, huyu 2000, hapo hapo huyu aomba 1000, huyu aomba 2000, huyu 3000, huyu 4000, huyu 5000. Lazima utakuchanganya, utasema pangeni foleni hapo, nitampa mmoja mmoja, mwanichanganya mimi. Hilo kwa Allah halipo. Kwa hiyo nyinyi mnapopinga sifa ya nuzuli ya Allah na mkalazimisha kwamba lazima akiwa anashuka mtakuwa mmejalia kwamba anatoka juu ya arshi anakuja kwenye mbingu ya dunia, ina maana huko kwenye arshi inakuwa kutupu, juu ya arshi hakuna kitu, au Allah subhanahu wa ta'ala mbingu zimemfunika, tayari mshamfananisha Allah na viumbe vyake. Na sisi hatulisemi hilo. Sisi tunachokifanya ni kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja, na kadhalika hatuleti takyif, hatumletei namna Allah kwamba akishuka yawa hivi. Ukifanya hivyo wewe unakuwa ni mushabbih, unakuwa umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikamwambia yule kijana kwamba majibu yako uliyoyatoa kwenye hii swala, jambo la swala kwamba Allah huwaitikia waja wake, huyu anamuitikia kwamba majadani abdi, hamidani abdi, athna alayya abdi, kwa wakati mmoja wote anawaitikia, hakuna anayepitishwa atayepitiwa kwamba huyu subiri kidogo ni mjibu huyu. Basi sifa zake zote Allah ziko hivyo kwamba yeye Allah jalla wa ala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Kwani kwa nini usijalie akili yako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu, anashuka, lakini nuzulan yaliqu bijalalihi, kuteremka au kushuka ambako kunalingana na utukufu wake. Wewe ukathibitisha nuzul, kushuka kwake Allah jalla wa ala. Kwa hiyo nikamwambia yule kijana, alafu nikamkatia simu, nikamwambia, nikamtumia message, nikamwambia wanipotezea muda, ina mambo mengi ya kufanya, baada ya kuona kwamba ni muanid muarid. Yule kijana akachukua ile sauti, kumbe alikuwa ananirekodi, anajirekodi yeye na mimi tunapozungumza, akaitupia mtandaoni, kisha akaandika maswali na majibu baina ya Khalfani, sio Khalfani Shidani na Wahabi anayejadiliana na Sheikh Yusuf bin Diwan, akatuma kwenye magrupu. Miongoni mwa magrupu hayo ni Islamic Group ambalo kuna ndani yake bwana Yusuf Diwani. Sasa Yusuf Diwani alipokuja, alipokuwa muongo huyu mzee, anakuja kusema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ananipa habari za hatari. Acha uongo bwana Yusuf Diwani, umesikiliza. Na huo uongo wako tushauzoea. Mara nyingine wasema mimi simsikilizi huyu mpuuzi, anakusudia mimi, wakati anisikiliza, na ndio maana anakuja kunijibu kama hivi. Sasa huo uongo mpaka lini? Mara nyingine wakajisifia yeye na vijana wake wale anaokaa nao kina Sabasi, sijui kina Huseni, wale wenyewe pia na ushehe kama Sheikh Huseni bin Diwani, si Sheikh Sabasi, uongo mtupu. Sheikh mtole wapi nyinyi bana? Wakaanza kusifiana, tutamuona shekhe akipanda pipa ndipo mtapojua kwamba kazi yake inafanyika. Mara kuna ugeni mzito umekuja kutoka nchi za mbali huko. Mnavyopenda sifa nyinyi, waje wageni kutoka sehemu yoyote ile mkose kuwakaribisha kwenye studio hapo.
Wanaozungumzia mambo ya dini, na eti kwa sababu mmefanya kazi kubwa kwenye dini. Acheni uongo na kujifaharisha. Hiyo sio sifa ya Waislamu. Waislamu hawajifakharishi na mambo wasiyokuwa nayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab wa lahum 'adhabun alim. Acheni kujifaharisha mambo ambayo hamna. Acheni uongo kuwalaghai watu Waislamu mkawapoteza katika njia sawa, lakini alhamdulillah watu washawajua. Kwa hiyo Bwana Yusuf Diwani kujifanya kwamba umehadithiwa hizo habari na mtu fulani, huo ni uongo wa wazi. Wewe ulizisikiliza kwenye magrupu yenu mliokuwa nayo hayo ya kupenda kujipa ushindi na kujifaharisha kwa mambo ambayo lau kama wenye akili wakisikiliza wanajua kwamba hapa hamna kitu. Ama maneno yako ya kudai kwamba sisi tupokea mshahara, tunamwachia Mola wetu Allah Jalla wa Ala ambaye ndiye mbora wa walipaji, atakuja kutulipia jambo hili na litakugharimu Bwana Yusuf Diwani. Wama dhalika ala Allah biaziz. Kwa hiyo jiandae na jambo hilo ikiwa hutokoma na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya uongo wako uliokuwa nao dhidi yetu. Na muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema maneno ya sawasawa, yatakugharimu haya Bwana Yusuf Diwani. Na tunayasema haya si kwa mzaha wala kukutania, bali ni haki hasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwacha dhalim na kumpa muda, lakini akimkamata hamwachii. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usidhani kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kughafilika kwa yale wanayofanya madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Hakika yeye Allah Jalla wa Ala anawapa muda wao na kuwachelewesha wao mpaka siku ya kukodoka macho. Atakuacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu utafanya dhulma yako katika ardhi, lakini utakipata cha mtema kuni siku ya kukutana na Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Bwana Yusuf Diwan al-Kadhab, na huu uzushi unawazulia Ahlus-Sunnah wal Jamaa utakuja kukugharimu mbele ya safari. Sasa tujalie kwamba watu wapata neema na waneemeshwa kupitia jambo hilo la kuilingania dini ya Allah Jalla wa Ala ya kweli. Hivi kweli Vatican mfano wangekuwa wanatoa mshahara kwa ajili ya kazi hii ya dini ambayo tunaifanya, basi ingekuwa udhamini Uislamu vizuri, basi ingekuwa ni kheri hiyo, wangekuwa watu wazuri. Au Marekani kama wanavyodai watu kwamba wapokea mshahara kutoka vibaraka wa Marekani hao, basi ingekuwa ni kheri hiyo kwamba wadhamini dini ya Allah. Kwa sababu maneno haya tunayazungumza Bwana Yusuf Diwani, mtu yeyote aliyesalimika akili yake ikawa yeye kazi yake ni kupokea mafunzo sahihi ya Uislamu, basi aona haki ndio hii, na maneno yako Bwana Yusuf Diwani porojo na ni batili.